Nilikutana na mke 2014, nilikuwa napika chapati tu katika hoteli yake. Baadaye nikaenda kwa mashini za Wachina kufanya kazi pale nikipata asilimia yangu 10, sijui ni 20 pale. Mke akanifuata akaniambia, jamani, unafanya nini hapa? Toka tununue mashini zetu wenyewe, tuanze kazi wenyewe, tugawanye 50% 50%.
Hapo ndipo safari ilitoka moja kwa moja hadi mjini Nairobi. Walipofika Nairobi, ikawa yule mama ameleta stori kubwa sana kuwa mashine hatuwezi nunua leo, nimesafika limit yangu ya M-Pesa, itabidi tulale kesho, tutanunua mashine. Tunapozungumza wakaenda hadi pale ya kukula kabla wajaenda kulala, na baada ya kula kuku, yule mama akaita Smirnoff ngapi?
3.
Smirnoff 3 na Guinness 2, na akasema Michael pia letewe kama yeye alivyokuwa ameagiza.
Ndio kabisa,
Akaionja Guinness akapata uchungu ya Guinness iko juu sana. Mimi mwenye hayakuwa amewahi kabisa.
manake alikuwa hajawahi kunywa pombe maishani mwake.
Akasema Smirnoff ndio sasa itamsaidia. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakaenda chumbani. Room ikawa ni ya 700. Akamuuliza, mbona uchukui room yako? Akamwambia tulia, mambo yako nitashughulikia hadi tutulie. Roho yake ikiwa namtaka haimtaki, inamtaka haimtaki. Kumbuka saa hii Smirnoff Ice nayo iko kwa kichwa. Wengi ambao wanakunywa Smirnoff Ice wanakuambia kabisa ile ni mtego mbaya sana. Jinsi alivyokuwa amemwambia basi nitumie 10,000 na hii ndio mara ya kwanza na ya mwisho. Asubuhi alipamuka hakupata zile pesa, akamwambia tulia, tulikuja kununua masiri, sasa si masiri tu, nitakununulia paka bodaboda. Hey! Tumerudi paka Kathiani sasa, masini zinafanya kazi, bodaboda inafanya kazi. Mama anawacha gari lake, anapanda pikipiki kabisa, mbio inawapeleka paka Tala Matuu, wanaenda kukula raha, nyama choma na kila kitu. Tunapozungumza, Michael mwenye hakuwa na kunywa pombe saisi yuko ndani ya Guinness.